Tulipata 19,000, no, 18,000, sorry, tulipata 18,000, alafu hiyo Ijumaa iliyokuja kabla yake tulipata 19,000. Sawa sawa, eh? Lakini juzi tulielezewa kwamba balance yetu Ijumaa, tukaambiwa balance yetu ni 41,100 na mia kadhaa. Kilichoongezeka juu yake ni shilingi 18,000. Kwa hivyo bado tuna gap kubwa sana ya kuweza kusaidia hilo jambo. Kwa hivyo niwahimize tu Waislamu pale unapokuja msikitini, angalau beba na chochote, tumbukiza kwenye hayo masanduku mawili, moja liko pale, lingine liko pale. Kuna kile kisanduku kidogo pale nje, tumbukizeni chochote chenu, alafu na kuna paybill pale nje pia tunatuma kwa paybill. Nafikiri hilo ni la kwanza. La pili, jana tulizungumza masala ya zakatul fitri, sawa sawa, eh? Nikasema zakatul fitri inatolewa chakula, sawa sawa, eh? Inatolewa chakula na itabaki kuwa chakula, sababu swali lilokuja ni kwamba kuna watu ambao wanatuma pesa kwenye organization fulani au kikundi fulani, alafu wale wenye kikundi wananunua vyakula wanapelekea watu wanaostahiki. Sasa ile pesa ukitoa itahesabika pesa, haitohesabika chakula. Kwa hivyo bado kuna ulazima wa wewe nunua chakula, peleka kwenye hilo shirika ama hicho kikundi, wapeleke kama chakula. Hivyo ndivyo ilivyo, sawa sawa. Hakuna njia nyingine. Sadaqatul fitri sio kama zile nyingine, sio kama ile zakatul mali, sio kama zile sadaka za kawaida. Hii imetajwa chakula moja kwa moja ni chakula. Sawa sawa jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, katika mawqif hii ambayo tuko nayo, ikiwa leo ni Jumanne ya mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Jumanne itakayofikia itakuwa iko nje ya Ramadhani. Tukumbushane haluna baada Ramadhan almubarak, hali yetu sisi Waislamu ambayo tumekuwa nayo ndani ya mwezi huu, juhudi mbalimbali za kiibada. Baada ya Ramadhani hali yetu itakuwa vipi? Wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam ndani ya suratu Al-Kahfi aya 56, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum Bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Aya hii iko ndani ya Suratu Al-Kahf aya nambari 56. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhusia mtume wake, kwa sababu masaili ya ibada ni masaili magumu na mazito. Ibada sio jambo nyepesi vile watu wanafikiria. Ibada ni kitu ya subra. Kwa hiyo ile subra ambayo watu wamekuwa nayo ndani ya Ramadhani, wakatenga nyakati zao wakaswali kwa utulivu, wakatenga nyakati zao wakasoma Qur'ani kwa utulivu, wakatenga senti zao wakatoa sadaka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hadha yahtaju ila sabr, jambo hili linahitaji nini? Subra, ili Muislamu kuendelea nalo. Tunasema ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ya kudumu ya daima, hata kama itakuwa ni machache. Matendo ambayo Mwenyezi Mungu anaaridhia zaidi na kuyapenda ni yale ambayo Muislamu atatekeleza daima kila wakati, hata kama matendo yale ni machache. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii na aya tuliyotangulia kuisoma, hali yetu sisi Waislamu baada ya Ramadhani itakuwa gani? Wakati Mtume anahusiwa na Allah akiambiwa, wasbir nafsaka, e Muhammad, isubirishe nafsi yako, ifungamanishe nafsi yako, igandishe nafsi yako, ma'al ladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale watu ambao wanamwabudu Mola wao. Ishikamanishe nafsi yako Muhammad, ama isubirishe nafsi yako Muhammad, pamoja na watu ambao wanamkusudia Allah daima katika ibada zao, wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Bimaana maskani yake ibakie ni maskani ya nini? Ya watu wema. Kama vile sasa hivi Waislamu wamejitahidi, wanakaa vikao vya mambo mazuri, ima msikitini, ima vikao anapokaa anakaa na watu ambao kwamba ni waswala na mawaidha kila kona, mara ameenda darsa huku, mara ameenda msikiti huku, mara ameenda sehemu hii, na yote hiyo anajitahidi iwe ni sehemu nzuri, kwa sababu ni ndani ya nini? Ya Ramadhani. Kwa hiyo wasia huu Mwenyezi Mungu anamuhusia mtume wake, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, Muhammad, isubirishe nafsi yako pamoja na watu ambao wao daima wanamwabudu Mola wao. Wala ta'du ainaka anhum, wala usigeuze macho yako kutoka kwao. Bimaana mula fulani ukishafika ukaachana na hawa watu wa ibada, ukashikamana na kampuni nyingine kabisa, mbali na kampuni za nini, za ibada, ukaachana habari za misikiti, ukashikamana habari za tofauti na hiyo. Wala ta'du ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya, ikawa sasa unakimbilia pato la dunia, unakimbilia pambo la dunia. Unaona habari za msikiti tena hizi zinachelewesha hizi na uchumi, watu bana daima wako nyuma hawa, kwa hiyo acha tuachane nao kidogo, tukimbilie masala mengine. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usiwatii na kuwasikiliza wale watu ambao tumeghafilisha nyoyo zao juu ya utajo wetu. Mughafala inaweza kuwa mtu kweli naama anasali, analeta adhkar, anafanya nini, lakini kama Mwenyezi Mungu amemsauzisha moyo wake. Ndio unapata leo mtu subhanallah subhanallah, uko anaongea mambo mengine, anavuta uradi huko, anapiga stori zingine. Sasa unashangaa ule mdomo unaleta subhanallah ama ni yale mazungumzo ako nayo, lakini huku kete zake zinaendelea. Hii ni miongoni mwa mughafala. Sasa Mwenyezi Mungu anamuhusia mtume wake ya kwamba wala tuti' man aghfalna qalbahu, wala usimsikilize na kumtii yule tuliyemsauzisha moyo wake, an dhikrina, juu ya utajo wetu. Ikawa yeye na swala ni mtu na mke wake hawakai karibu, ikawa yeye na ibada kusoma Qur'ani ni mtu na mke wake hawakai karibu.
Kwa sababu daima mtu anapoenda pale nyumbani kwa mke wake, yeye akipewa kitu ukivuta kando kule, kwa sababu hataki kosa adabu. Hapa kuna watu heshima, atasalimia tu dakika kidogo, kisha atafuta pale pengine akakae peke yake. Sasa ikawa leo hizi ibada Muislamu amekwenda kuchukua ni kitu kama vile yani hakina mpango kwake. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wala usiwatii wale watu ambao wameghafilishwa na Allah nyoyo zao juu ya utajo wetu. Ikiwa mtu yuko mbali na nyumba za Mungu, wewe kaa naye mbali pia. Ikiwa mtu yuko mbali na Qur'ani, hata wewe jiepushe naye pia. Naam, tumepanga majambo ya harusi, lakini harusi hii inapelekwa sivyo, haiendani na sheria. Allah anakuambia usikae nao hao. Sio bwana, nitafanyaje bwana? Hawa ndio wenzangu, nitaacha peke yangu mimi. Hata huko mochwari wakikaa sana wale uziko katika makaburi ya jamii, wanazikwa wote kwa pamoja. Kwa hivyo hakuna mtu anacho peke yake. Hata kama watu wa familia yako watakataa kuzika, kuna ndugu zako waumini ambao hawawezi kukuacha hawa. Ikiwa wao hawawezi kukubali kuyafuata ya Uislamu, hata wewe Muislamu usikubali kuyafuata yale yao ambao kama yuko nje nini ya Uislamu. Wala ta'du ainaka anhum, e Muhammad, usigeuze macho yako kuachana na ndugu zako hawa wanaomwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo waswaliji wa Ramadhani wasigeuze sura zao na macho yao kando na nyumba hizi, kama walivyozielekea waendelee kuzielekea mpaka mwisho pumzi zao, kama alivyohusia Allah ndani ya Qur'an kumwambia mtume wake, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Shart, muabudu Mola wako Muhammad mpaka kifo kifike. Na waja wema wote walifahamu hivyo. Na Hasan al-Basri rahimahullah akasema maneno haya kwamba wema waliotangulia wao kawaida yao na hali yao ya maisha walikuwa ibada yao mpaka kukutana na mauti yao, ibada kwao mpaka mtu pumzi zimuishie aingie mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo silsila ya waumini mbele ya Allah tabaraka wa taala, ya kwamba sala zao, funga yao, Qur'ani, kusoma Qur'ani kwao, sadaka zao waliendelea kutoa daima mpaka wakati pumzi zao zimekwisha, wala sio kukaa mpaka Ramadhani ndio Muislamu aone sasa kumbe kuna ihsan ya kumchukua ndugu yangu Muislamu kupata naye chakula. Leo Muislamu anaweza mchukua ndugu yake hapa jioni, twende bana tukapate iftari pamoja. Na hii anapata fahari kwenye moyo wake na anafurahia kumwalika ndugu yake Muislamu nyumbani kwake. Lakini Muislamu huyu huyu hajawahi mchukua Muislamu mwenzake siku za kawaida, bana, hebu twende zetu tukapate lunch pamoja. Au Muislamu akaona ameingia kwenye mgahawa wakati wa lunch, akasema bana, bili yako nitalipa mimi. Lakini hii inafanyika ndani ya Ramadhani. Au huenda pia Ramadhani hii ikawa Muislamu kutoka siku ya kwanza mpaka inafika siku ya mwisho hajawahi kumfuturisha ndugu yake Muislamu, walau bitamrin wahid, hata kama ni kwa tende moja tu, kwa sababu iftari saim sio ile misosi mingi pale nyumbani. Iftari saim ni ile glasi ya maji unaompa akaanza nayo, au ni zile kokwa za tende tatu au mbili au tano ama ngapi akaanza nazo. Hii ndio maana iftaru saim. Kumfuturisha aliyefunga ni kile chakula cha kwanza, iftari ya kwanza, ima ni tama la maji au ni tende pale, ile ya kwanza. Hii ndio maana iftari saim. Ama ile misosi mingi mingi ya bajia, viazi, sambusa, nini, hii atakwenda kula chakula, utapata ajira. Lakini ajili ya iftari saim ataipata yule aliyoleta tende za wapi? Za msikitini, ambaye yuko wapi? Yuko Saudia ama yuko Oman ama Qatar. Lakini sisi hatuwezi kwenda pale kitu kusema hii box ya tende kilo 10 1800 hii pale mwanzo mwanzo Shaaban, au sasa hivi labda 2500 hii napeleka msikitini, inakuwa ni mtihani. Au imama anaweza kutuambia inshallah kama kuna ndugu zetu hapa waleta tende katika sisi hapa, Sheikh, kama yupo inshallah. Inakuwa ni uzito, kila mmoja anamuuliza imamu, vipi zishafika tende? Yaani kana kwamba zinatoka mbinguni bwana. Maidata minas samaa takunu lana ida li awwalina wa akhirina wa ayatan min. Yaani wamekuwa ni kana kwamba ni Banu Israili wanamwambia Isa alayhi salatu wasalam, ya Isa, hebu muombe Mola wako bana tuletee meza kutoka mbinguni na sisi. Ndio bado tunafuata imamu daima bana, ziko ziko nini?
Anataka tende. Tutarajia kila wakati tufanye nini? Tuletewe. Hii inakuwa ni mtihani, na hivi ndivyo ambavyo tumezoea. Na wallahi lao hazitoletwa mle msikiti unakaa bila tende mwezi mzima. Lao hazitoletwa itakuwa msikiti huu haunaga tende mwezi mzima, kisha talaumu bwana, msikiti wetu mwezi mzima hatujapata tende sisi. La haula wala quwwata illa billah. Kama hazijaletwa basi zilete basi. Ahibbai alkiram, ndugu zangu Waislamu, Abu Huraira radhiyallahu anhu amesimama njiani, amechoka kwa sababu ya ukame wa njaa. Anasimama njiani kutegeshea wale masahaba wazito wazito, angalau akipita hawa naweza kupata kuokoka hapa. Wakati mwingine unampata Muislamu yuko msikitini ama nje ya msikiti, ameshikika, anasubiri lau Muislamu zake atamfahamu tu apate kuokoka, lakini sasa hatuelewi hiyo, hatuwezi kuelewa. Lakini hata jambo hili lilikuwepo kwa masahaba huko nyuma. Anasimama Abu Huraira njiani, anapita Umar, anapita Abubakar anamwacha pale, anapita Mtume anamtazama, Mtume anamfahamu bwana huyu kimeumana, anamwambia njoo na mimi twende nyumbani. Anakwenda anamuuliza mke wake Aisha, kuna nini huko ndani kimesalia? Anaambiwa ni maziwa kidogo tu yamesalia hapa ndani. Anasema alete. Inaletwa maziwa, Mtume anamwambia Abu Huraira, nadi ahla sufa, hebu waite wenzako huko msikitini. Hawa watu wa msikitini hawa walikuwa takriban 60 mpaka 70 kwa mujibu wa riwaya zilizokuja, na kila mmoja ile nguo akisema anaivuta juu, kule chini hakuna nguo, akisema analeta chini, huku juu hakuna nguo, bi maana ni kipande cha shuka, kwa sababu ya ufukara waliokuwa nao. Mtume watu hawa walikuwa nao ndani ya msikiti. Abu Huraira anaambiwa na Mtume, waita hawa jamaa huko msikitini, na glasi ya maziwa kidogo. Hapa tunaitazama miujiza ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Wanafika, Abu Huraira anapewa maziwa na nguo, wanywesha wenzako, wapatie wanywe. Hapa bila shaka tabia za kibinadamu utamaka. Do, mie njaa niliokuwa nayo kisha nianze na wenzangu. Ndio vile sisi tunapoletewa misaada ya vyakula, kila mmoja anasahau mwenzake, nafikia watu kuuana kwa sababu ya mkanyagano uliokuwa pale. Hakuna mtu anayekubali kwa nyuma. Nasikia watu wawili bwana wamekufa hapo, watoto wawili wamepotea bwana. Kwa nini bwana? Kumleta chakula cha msaada. Abu Huraira anaambiwa waite wenzako, kisha na waanze wao kuwapa. Akawapatia, akawapatia mpaka ikaisha namba yote, akabaki yake bwana Mtume, ishrab ya Abu Huraira, hebu kunywa sasa. Akanywa mpaka anateuka, anaambiwa kunywa tena. Akanywa mpaka anasema Rasulullah, hapo ilipofikia basi tosha. Kwa hiyo tunaona kwamba ihsan sio Ramadhani peke yake. Muislamu anataka kuwa na basira na uoni wa mbali kwamba hapa msikitini kuna watu wana matatizo, walakini hawawezi kumwambia mtu, ima akawa ndani ya msikiti ama akawa amesimama nje ya msikiti, lakini anategea ndugu zake Waislamu wanaotoka ni kina nani wenye maarifa, ambaye anaweza tia mfukoni mkono wake na akatoa shilingi 200 akambandikia mtu bila hata kuulizwa. Tuko wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Hao ndio wema waliotangulia, salafu na saleh min as-sahaba, wema waliotangulia katika masahaba, kama alivyosema al-Imam bin Baz kwamba as-salafu salihi humu sahabatu rasulillah, ni masahaba wa Mtume. Hawa ndio walikuwa hivyo, Allah akiwasifu. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, wakilisha vyakula kwa kupenda kwao, sio kwa kuitishwa. Yeye mwenyewe amekaa akafikiria akapenda kuwalisha watu, sio kwa kuombwa kwamba bana mie bana nakaukiwa bana. Yeye mwenyewe anakaa anawaza kwenye bongo lake, imani inamjaa, anawalisha watu vyakula. Miskinan, maskini, wa yatiman, na mayatima, wa asira, na mateka. Masahaba hii ndio ilikuwa ni kazi yao. Sasa inatakiwa Muislamu sometime akaa afikirie kuna mayatima, Sometime akaa afikirie kwamba kuna maskini, wakati mwingine akaa afikirie kwamba kuna wafungwa wa Kiislamu wako magerezani na Ramadhani hii. Haujakatazwa kuwapelekea tende wewe wala kuwapelekea iftari nzuri wakapumzika mashaka yaliyoko kule hata siku moja mbili wako. Lakini je, hili ikiwa yatima aliyoko mtaani tumeshindwa kumtazama, tutafikiria aliyofungwa jela? Ikiwa ndugu yako maskini, jirani yako anakosa iftar, na wewe uko pale na unalishuhudia hili, na inaweza kuwa ni ndugu yako wa damu, ndugu yako Muislamu, yani amekusanya zote. Kwanza ni ndugu yako katika damu yako, ni familia yako, kisha namba mbili ni Muislamu, namba tatu ni jirani, hajagura kando, yuko pale pembezoni pale. Lakini inafika wakati wa iftari, Muislamu anaingia ndani na watoto wake, kaka yake au dada yake anabakia pale tena mjane, wala hili hatulioni. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Mtume anaeleza na Allah, e Muhammad, isubirishe nafsi yako Muhammad, bilghadati wal ashi, tena asubuhi na jioni nafsi yako igandane na wale watu ambao wanamuomba na kumwabudu Mola wao kisawasawa. Wala ta'du aynaka anhum, wala usigeuze sura yako macho yako kutoka kwao. Turidu zinata alhayata dunia, ukaelekea watu wengine ambao kwamba wanazungumza masuala ya uchumi, nawe ukataka uchumi pia kule. Wala tuti' man aghfalna qalbahu, wala usimtii yule mtu ambaye kwamba tumemghafilisha moyo wake, moyo wake tumeusauzisha dhikrullah. Usimtii yeyote maadamu yuko mbali na utajo wa Allah. Mtume Allah anatukhofisha, anatuweka mbali na wao. Maadamu amekataa utajo wa Allah, amekataa habari za msikiti, mwachie na shughuli zake. Wataba hawahu, ikawa mtu anafuata tu mambo yake ya dunia, hawa zake za nafsi. Wakana amruhu furuta, ikawa jambo lake ni la kutupiliwa mbali. Ahibai alkiram, haluna baada Ramadhan, hali yetu sisi Waislamu baada ya Ramadhani ni ipi ambayo tutakuwa nayo? Mwanachuoni anatuambia fattaqullaha ta'ala ibadullah, mcheni Allah aliyetukuka enyi waja wa Allah. Wa'tabiru fi sur'ati mururi layali wal ayami, kisha muwe na mazingatio ya kuzingatia namna masiku ya mchana na usiku wake yanapotembea kwa kasi. Wa'lamu, kisha mufahamu ikiwa haya masiku yanaenda mbio. Ramadhani ilikuwa juzi inaanza, tunaanza kufikiria ni kesho kutwa bana, ni kesho bana, sisi ni wa leo, wengine ni wa kesho. Na kweli ikawa hivyo, na sasa hivi tunaimaliza. Masiku haya yanakwenda kwa kasi mno. Annaha bimururiha ta'khudhu min a'marikum, ya kwamba kule kupita kwa masiku ya Ramadhani na kwamba siku zinakwenda kwa kasi yanapunguza masiku yetu ya kuishi. Hii Ramadhani kwenda kwake kasi, na ikawa tumebakia na siku 4 ama 5 tuimalize Ramadhani, ikiwa tuko hai basi ni masiku ya amali zetu zilikwisha. Yani ikiwa Muislamu kabakisha miezi miwili kufa, afahamu kwamba kabakisha sasa hivi mwezi mmoja na siku 5, na kama bado wiki mbili, basi ajue hiyo wiki mbili kashaipunguza bado wiki moja. Bimururiha, kule kupita masiku kasi, na watu bana kuangalia bana, alhamdulillah bana, Ramadhani yote bana, alhamdulillah bana, jua kwamba kifo ndio kinakuja. Kullu ati karibu, kila kinachokuja kipo karibu. Kwa hivyo kupita kwa masiku haya kwa upesi ni dalili ya kwamba umri wetu naona katika kwa upesi. Hiyo ni dalili tosha kwamba maisha yetu yanapomoka kwa upesi sana. Watutwa biha sahaifa amalikum, kisha masiku haya yanakunja kunja peji za matendo yetu. Kila siku inapokwenda ukurasa unakwenda, kila siku inapokwenda ukurasa unakwenda. Wa kulla yawm ithnain wa yawm alkhamis, na kila siku ya Jumatatu na siku ya Jumaa ya Alhamisi matendo yanakusanywa yanakwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio Mtume akawa anafunga siku hizi ili matendo yake yarudi kwa Allah akiwa amefunga kila siku tatu. Kila siku ngapi? Tatu. Ijumaa, Ijumaa mosi, Ijumaa pili, Ijumaa tatu, matendo yanakwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Ijumaa nne, Ijumaa tano, Alhamis, matendo yanakwenda kwa Allah tabaraka Wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anakusanya matendo ya mwaka mzima ndani ya mwezi wa Shaaban. Ndio Mtume akawa mwezi ule wa Shaabani anaupendelea kufunga sana. Akaulizwa sahaba wake, Rasulullah, mimi ninakuona unafunga sana Shaabani wewe kuliko miezi mingine. Mtume akasema huu ni mwezi ambao matendo yote ya mwaka mzima yanakusanywa ila rabbil alamin, kurejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, yote rekodi zinarudi kwa Allah kwa mwaka mzima. Na mimi napendelea ibada zangu, matendo yangu yakifika kwa Allah iwe nimefunga. Kwa hiyo ikiwa masiku yanakwenda kwa kasi na kila mmoja anashuhudia hili, hakutarajia mtu kwamba ingefika Ramadhani kwa upesi namna hii na ikakwisha kwa upesi namna hii. Sasa kile inapokwenda siku inakusanya matendo, inakunja ukurasa wa matendo yetu. Wa kaadatihi yati sari'an, na kama ilivyo kawaida Ramadhani ilikuja kwa upesi na inakwenda kwa upesi. Wa ha nahnu nuwaddi'u shahr Ramadhan almubarak, na hivi sasa kwa ghafla tu sisi tunaiaga Ramadhani, mwezi uliobarikiwa. Ikiwa mtu alifanya uzuri, tayari uzuri ule ushaandikwa, na kama mtu alichezea muda wake ndani ya Ramadhani, basi mchezo ule tayari ushaandikwa. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Binaharihi aljamil wa layalihi al-i'tira. Ramadhani tunaiaga kwa mchana wake uliokuwa mzuri. Muislamu anashinda na saumu na roho yake koradhin, ameridhia kushinda na saumu na ana furaha na saumu hiyo, wala hakuna anayechukia Ramadhani. Na anayechukia Ramadhani illa fasik, ni mtu mbaya sana huyo. Lakini watu wote hata wasioswali wanaipenda Ramadhani, hata wasioswali. Tena ukamuuliza wewe umefunga? Allahu akbar, mimi nafunga zote baba, pamoja kwamba asali, lakini afahamu hatari ya tariku swala, saumuhu la tasihu, yule anayedondosha sala funga yake haikubaliki kwa Allah tabaraka wa taala, wala sadaqatun, wala sadaka yake haikubaliki kwa Allah tabaraka wa taala, wala uwalii wa kuozesha haikubaliki katika Uislamu, tariku swala. Yani mzee akawa na binti yake, lakini yeye haswali. Mzee amebarikiwa akapata binti, binti kafika wakati wa kuolewa na ikawa yeye hasali, huyu mzee hafai kuulizwa chochote kwenye binti huyu, ambapo hili ni gumu katika jamii, si ndio? Na hata yule atakayetaka kuoa, la wataambiwa huyu mzee walaya wake ama walii wake ni batili ya Kiislamu, hatakubali. Lakini Kiislamu hasa ikiwa mzee hasali na ana mtoto wa kike, mtoto wa kike mashallah ameshika ibada vizuri, basi uwalii wake hausimami kwa baba yake huyu asiyeswali. Uwalii wake unatoka kwa sheikh au kadhi anayewezesha. Yule mwalimu aliendewa kuifunga nikaa hii, yeye ndio anasimamia makamu hiyo. Yule mzee anabaki na baba wake tu pale pale. Hiyo ni tofauti na yule aliyopatikana nje ya ndoa. Alipatikana nje ya ndoa, hata yule mzee aliyosababisha uzazi huo na mtoto huyu pia haulizwi jambo wala hashauriwi. Sijui nafahamika hiyo. Lakini kwetu sisi hiyo dini ikifika hapo ni kando, si ndio? Ikifikia hapo Uislamu wenu kaeni nao wenyewe huko msikitini. Wanangu namsoma hesabu nini? La haula wala quwwata illa billah. Naam. Kwa hiyo binahari aljamil, Ramadhani hii na mchana wake mzuri wa ladha, yani Muislamu hajapata chakula wala kinywaji, lakini ananawiri, ana afya, anaonekana mchangamfu, mwenye furaha kwa sababu amefunga. Vile watu wako na subra kwenye funga ni tofauti na njaa nje ya Ramadhani. La mtu atashinda njaa na sio siku ya saumu, akiguswa tu wallahi mimi nina njaa akomesha. Lakini Ramadhani hii kila mmoja amejaza subra, anafurahia ibada hiyo tena vizuri. Ha nahnu nuwaddi Ramadhan, sasa hivi Ramadhani tayari tunaiaga Waislamu. Waqad auda'nahu ma shaa Allah an nuwaddi'a min al-a'mali hasaniha. Yani inafikia pahali Ramadhani inaenda zake, kuna watu ambao kwamba wanaiaga Ramadhani kwa matendo mema mengi tu.
Kuna watu wanaiaga Ramadhani na Ramadhani na waaga wao, lakini matendo yao waliokusanya ni mazuri matupu. Wamefuturisha Waislamu, wamefuturisha masakini, wameangalia mayatima, wameangalia misikiti vizuri, wameleta tende kwa msikiti, wamefanya kila aina majambo ndani ya Ramadhani hii. Na kuna watu vile vile wasayiha wanaiaga Ramadhani na madhambi yake. Wapo wanaiaga Ramadhani lakini na madhambi chungu mzima, chungu mzima. Wal ayamu khazainun, na haya masiku ni hazina Muislamu anajiwekea. Kila siku Muislamu anayoamka alfajiri hadi kufikia wakati wa jioni ni khazain, anajikusanyia majambo, ima yawe ni mema au ni mabaya, anakusanya kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Hafidhatu li'amalikum, haya masiku ni masiku ya kuhifadhi matendo yenu. Ukiyachuma matendo utayapata katika kila siku matendo yake. Ukiziacha siku zikipita bure utapata bure hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tad'una biha, tud'auna biha yawm alqiyama, masiku haya na ibada zake na matendo yake na hazina zake mutaitwa nazo Waislamu siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja ataulizwa siku zake, alizamaliza wapi, alizifanyia nini. Tumenasema lan tazula qadaman abdin yawm alqiyamati hatta yusal an arba'i khisalin, hautonyanyuka mguu wa mtu yeyote siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala mpaka aulizwe mambo manne. Kila mmoja wetu hapa ataulizwa masala manne. Ndio pale alipotokezea kaburini kwake, sasa anyanyue mguu. Ndio pale aliposimama kwenye kisimamo cha mahshar, ndio sasa apige hatua mbele au nyuma. Lazima maswali manne yafike kwa kila mmoja. La kwanza, an umrihi fima afnahu, anaulizwa umri wake in general wote aliufanyia nini, aliumalizia wapi? Kitambo unazeeka wewe, ulikuwa kwa vipi? Hii miaka 40 tulikupea mpaka malakul maut akaja kuitoa roho hii, ulifanyia nini miaka hii? Ikishamalizika hesabu ya umri wote, wa an shababihi fima ablahu, alafu anaulizwa ule ujana wakati damu inachemka kweli kweli, ule ujana kufanyia nini? Anaulizwa umri wote na anaulizwa na ujana wake kando. Yaani umri unakuja na maswali mara mbili, kwa sababu leo utampata mtu ni mzee anabadilika, alhamdulillah, ana perform prayer vizuri, anashika taa vizuri, lakini kule kwenye ujana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hunaka sualun fi mawqif alqiyama, kuna swali hapo kwenye ujana, wakati unaweza majambo utaulizwa hapo. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, kisha mtu ataulizwa chumo lake, mali yake, shamba zake, majumba yake, senti zake, alizipata wapi na alizitumia wapi? Tunaona ni fahari kudhuluma yatima, kuwapokonya mashamba zao watoto wadogo waliofiwa na wazazi wao, kuwabadilisha dokumenti za nyumba zao walizoachwa na wazazi wao, kwa sababu wewe ndio mjomba mkubwa au baba mkubwa. Wallahi, fahari hii itakutumbukia nyongo siku ya Kiyama. Sikia hii Muislamu. Leo mayatima wanaumia kwa sababu ya wazee wakorofi walioachwa duniani. Leo wajane hawana sei kwa sababu ya kupokonywa walikoachwa na waume zao. Haya yapo. Ikiwa si dada yako ni dada yangu, kama shangazi wako ni shangazi wa mwingine kadhulumiwa. Haya ni maisha yapo. Wallahi atakwenda kuulizwa, hili chumo hili wewe ulilipata wapi na ulitumia wapi? Si ni waerevu zile wa kubadilisha document, wa kubadilisha title deed, wa kubadilisha makaratasi ya mashamba haraka haraka kabla vijana wainukie, kisha tuwanyanyase wasisome. Wallahi zitakwenda kututoka kwenye pua hizo. Ahzan, huzuni zimewatanda mayatima leo kila kona kwa sababu ya dhulma.
Allah sema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale wanaobugia, wanaopora na kula mali za yatima kidhulma. Suratu Nisa, Suratu Nisa, innama yakuluna fi butunihim an-nar, hawa hawali isipokuwa wanachokila matumboni mwao wanakula moto. Wasayaslauna sa'ira, na watakuja kuogelea ndani ya moto. Hii ni Qur'an. Ndugu zangu mlioachwa mayatima, kuweni na tahadhari, chungeni na tuchunge sote. Ni masala mazito. Leo yatima anachukia kuishi, anaona afadhali nife na mimi pia, anaona afadhali kufa kuliko nikubaki, kwa sababu ya haki zao ambazo kwamba zimetelekezwa au hata kudhulumiwa. Watukufu Islam, ayamuna hadhihi khazain, masiku yetu haya ni khazina, yanakusanya masiku haya matendo yetu ambayo kwamba tutakuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Imran, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairi muhdara, Kiyama ni siku ambayo kila nafsi itapata kile cha kheri ilichotenda kimehudhurishwa. Kila nafsi itakutana na yale matendo ambayo kwamba iliyachuma duniani mbele ya Allah yamekusanywa, sala zake, hija zake, sadaka zake, Qur'ani zake, matendo yote ya kheri, kama alivyosema Mtume, ana wakafilu liyatima kahataini, mimi na mtazamaji mayatima tuko hivi fil janna, peponi. Asai ila al-armalati wal aitam, yule anaenda mbio kuwatazama wajane na mayatima, huyu niko naye peponi hivi. Sasa leo ikiwa mjane aliyeachwa na kaka yako unamdhulumu, itakuwa mjane wa jirani yako? Itakuwa mjane wa mbali wa mbali, kwamba wewe ni mtu wa pale umtazame mjane wa Kombani, mjane wa Ukunda, wakati shemeji yako tu, mke wa kaka yako mkubwa ama mdogo, umeshamkomoa kitambo. Hivi utatazama mjane mwingine? Hii haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairi muhdara, siku ya Kiyama ni siku ambayo kila nafsi itakwenda kutana na mawimbi ya matendo mema iliyoyatanguliza kwa Allah yamehudhurishwa. Ibada zote za Ramadhani ziko hapo, ibada zote za Shaabani ziko hapo, ibada zote za Rajabu ziko hapo, ibada zote za Shawwali ziko hapo, muhdara. Wama amilat min su'in, na kila baya alilotenda mtu huyu pia atalipata huko. Kwa hiyo mayatima waliodhulumiwa, na kwambieni tulieni, siku yenu yaja. Wajane waliodhulumiwa, shikeni kamba ya Allah tabaraka wa taala, haki yetu simama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kila nafsi itakuja na uovu uliotanguliza kwa Allah, ikute mbele ya Allah imewekwa, kama alivyotanguliza Allah kusema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale wanaokula mali ya yatima kwa dhulma. Bimaana mali ya yatima unaweza ukala, lakini kwa uadilifu, kwa kuichunga. Kama hali yako iko chini ya kimaisha, basi itumie mali ya yatima yule kwa uadilifu na kuilea ile mali. Ikifikia pahali mwenyewe anaweza, mpatie mali yake, mkabidhi nyumba yao, wakabidhi shamba lao, kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hiyo Wa ma amilat min su'in, na yale maovu mtu aliyochuma duniani yote aliyoyatekeleza atakuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, wallahi atatamani mtu ya kwamba baina yake na maovu hayo yana mpaka mkubwa wa mbali, kwamba yeye na maovu yake yako mbali sana siyaone, lakini hili halipo. Wa burrizatil jahimu liman yara, anasema wallahi tutaisogeza jahannam kwa atakayeingia ndani aione. Fa amma man tagha, ama yule aliyechupa mipaka ya Allah tabaraka wa taala, akakomoa huku, akadhulumu huku, akala cha huyu, akatukana yule, akapoteza swala kule, akafunga huku ovyo ovyo, huyu aliyechupa mipaka ya Allah jalla jalaluhu, fa innal jahima hiya almawi, hakika basi jahim ndio mashukio yake. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama huyu aliogopa zisimamo za mbele ya Allah, akaogopa hii siku sasa ya kutanguliza matendo yake mema na maovu ya kusanywa, akayaona, akaiogopa siku hii. Wanaha nafsa anil hawa, akaikanya nafsi yake kutokamana na matamaniwa, kwa sababu mtu hatofika kudhulumu ardhi ya mayatima ila ni matamanio ya nafsi tu. Hatofikia mtu kuikomoa nyumba ya mayatima isipokuwa ni matamanio ya nafsi tu. Hata yeye atakufa, ataiacha nyumba hiyo. Akaikanya nafsi yake na kile inachotaka cha kibaya kiovu. Fa innal jannata hiya almawa, basi huu janna itakuwa ndio mashukio yake. Kwa hiyo anakwenda kutamani mtu yale maovu yake kwamba yangekuwa mbali mno, asiyaone wala asikurubie kuyaona. Wa yuhadhirukum Allahu nafsahu, Mwenyezi Mungu anakutahadharisheni yeye na mambo yake ni magumu. Allah anatoa onyo mapema. Wallahu raufun bil ibad, Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Allah ni mpole mno kwa waja wake. Kwa hiyo habari hii anaitanguliza kwa sababu itafikia siku hakuna tena munakasha, hakuna tena mjadala, kila mmoja analipwa jaza yake kikamilifu. Wa an laisa lil insani illa ma saa, mwanadamu hatopata mbele ya Allah isipokuwa lile jambo aliloliendea mbio duniani, zile ibada alizoziendea mbio zote atazikuta mbele ya Allah. Ikiwa mwanadamu ataenda mbio katika khairat atazikuta khairati hizo. Ikiwa mtu atapania uovu atakuta uovu huo. Wa anna sa'yahu sawfa yura, anasema juhudi ya mtu aliyotenda duniani atakwenda iona akhera, ataonyeshwa kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa ulipokuwa ukiishi duniani. Thumma yujzahu aljazaa al-awfa, kisha atalipwa malipo ya kikamilifu, hakuna kupuuziwa. Ikiwa ni malimbikizi ya machafu utayapata kikamilifu, ikiwa ni milima ya thawabu utaipata kikamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anaitana kwa wale waliodumisha ibada ndani ya Ramadhani kwamba hivi ndio wanatakiwa kuwa Waislamu. Hadithul Qudsi, Allah anasema ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, haya ni matendo yenu. Haya mlioishi nayo Ramadhani ni matendo yenu haya. Zile ibada tunakuhusieni ni ibada zenu, faida yake ni kwenu zote: kuhifadhi mali ya yatima, kuwatazama wajane, kuwalisha maskini, kuswali kwa wakati, kufunga Ramadhani, kufanya ibada ya hija, kutoa sadaka, yote haya ni matendo yetu na kuhusieni. Thumma uwafikum iyaha, kisha tutakuja kuwalipeni nyinyi wenyewe pekee yenu, hakuna mwingine atakayepata ajiri hiyo. Kila mmoja na upande wake, kila mmoja atapata jaza ya amali yake. Thumma uwafikum iyaha, kisha tutakulipeni ibada zenu hizo wenyewe. Faman wajada khairan falyahmadillaha, yule atakayekuja mbele ya Allah siku ya Kiyama akapata khair, na mshukuru Allah, na mshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalika Fala yalumanna illa nafsahu, na atakayepata kinyume cha wema asilaumu mtu isipokuwa nini? Nafsi yake. Haluna ayuha almuslimun baada Ramadhan, hali yetu sisi Waislamu ndugu zangu baada ya Ramadhani ni ipi? Ni hii ya ibada, ni hii ya kuwasaidia watu wasiojiweza, ni hii ya kuamrisha nyumbani, hebu weka plate ya iftari ya kupeleka nyumba fulani bwana, ni hii ya muulize mafulani labda ana shida yoyote. Baada ya Ramadhani itakuwepo hiyo. Wangapi Ramadhani hii wametembelea wagonjwa hospitalini, kuwasalimia wagonjwa pale hospitali hapa karibu tu hapa? Wangapi? Hakuna mtu wako, hakuna jamaa yako, si mwanao, si mjomba wako, si shangazi wako, lakini tu naenda kuwatembelea wagonjwa, nao kwa bebea kama tende kidogo wale wanaosimamia wagonjwa wao pale hospitali. Naam, ameshikika pale ndani, anamwangalia mgonjwa wake, lakini anampata ndugu yake Muislamu amemfikia na paketi ya tende pale pale. Shafikiria hili siku moja Waislamu, innama hiya a'malukum, hakika hizo na amali zenu Waislamu. Uhsiha lakum, tunakuhusieni nyie. Thumma uwafikum iyaha, kisha tutakulipeni matendo hayo peke yenu, kila mmoja na yake. Faman wajada khairan falyahmadillaha waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Kaipokea hadithi hii Imam Muslim. Ramadhanun, nikimalizia Ramadhani hii, sokon ni soko. Hii Ramadhan ni sehemu ya biashara kubwa. Qama thumma nfadda, limesimama soko hili kwa masiku haya tuliokuwa nayo, kisha linakwenda zake. Rabiha man rabiha, wallahi amechuma faida aliyochuma tayari. Wa khasira man khasira, na amepata hasara tayari aliyepata hasara. Aliyejuhudika akachuma mema amepata faida, na aliyeona poteze muda basi kashapoteza muda. Faman kana muhsinan falyahmadillaha, yule aliyekwenda na Ramadhani amejitahidi kufanya mazuri akawa ni mwema, na mshukuru Allah. Waliyasalillaha alqabula, kisha muombe Mwenyezi Mungu kwamba akubaliwe ibada zake. Hizi ibada tumekusanya, tumuombe Allah azikubali. Tumuombe Allah afanye nini? Atukubalie ibada zetu, atukubalie sadaka zetu, atukubalie funga zetu, atukubalie swala zetu na kila kitu chetu katika khair. Fa inna Allah jalla wa ala la yudayyi'u ajra man ahsana amala, kwani Mwenyezi Mungu hapotezi matendo ya yule aliyetenda mazuri, yote anahifadhi Allah tabaraka wa taala. Anasema Mwenyezi Mungu Suratul Anbiya aya 94, faman ya'mal min as-salihat, ama yule atakayeshikilia matendo mema sawasawa, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa yeye amebeba imani sahihi ya tauhid imara, fala kufrana lisaihi, basi hatupotezi bidii yake hiyo, atapata matendo yake. Wa inna lahu katibun, na hakika yetu sisi tunamwandikia kila kitu. Wa man kana musian, na ama yule atakayekuwa amefanya uovu Ramadhani hii amemwasi Allah, faliyatub ila Allah, na atubie kwa Mwenyezi Mungu kwa masiku aliyosalia. Faludhru qabla almauti, kwa sababu udhuru bado upo maadamu hajafikiwa na mauti. Maqbulun, udhuru wako unakubalika maadamu uko duniani. Wallahu yuhibbu tawwabin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kuleta tauba. Ikiwa mtu anaona mie bwana ninaharibu Ramadhani yangu, ninapoteza muda ndani ya Ramadhani, faliyatub ila Allah, na atubie kwa Allah kwa masiku aliyosalia. Faludhru maqbulun qabla al-maut, kwa sababu adhar zipo bado zinakubaliwa maadamu malakul maut hajakuja kwetu, bado pumzi zipo, muda upo kumwambia Allah, ukaleta taubatan nasuha ndani ya zile siku zimesalia, na ukapata msamaha ma lam yugharghir, maadamu Muislamu roho yake haijafika kwenye nini, mishipa ya shingo. Ikishafika hapa, muda umekwisha, muda umeenda. Sasa hivi kila mmoja aleta tauba, watubu ila Allahi jami'an Ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Nikimalizia Mwenyezi Mungu anasema tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mpate kufaulu. Tauba ni ibada ya waumini. Waumini ndio tabia yao ni ya tauba. Manabii walitubia kweli kweli. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, tubieni kwa Mola wenu na msalimu amri kwake. Amri hii ni kwa waumini waliomwamini Allah, wanaitwa kwenye tauba, watake msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, naye Mwenyezi Mungu atawasamehe. Sote maadamu tunajisifia imani, tutake msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Yule aliona kwamba amedhulumu yatima, wallahi mregeshee yatima huyo mali yake kabla malakul maut hajakuja kwako. Yule anayeona alimdhulumu mjane, amregeshee haki hiyo mjane huyo kabla haijafika wakati wa malakul maut kuja kwako. Wala usimpigie kifua bwana. Leo mjane anapigiwa kifua, ati mwanamume anapiga kifua mwanamke, nitakuonyesha kwamba mimi ndio mimi. Wala utakufa ndugu yangu, tena vizuri sana, utanyooka siku moja tu, wala hutochelewa. Kwa sababu leo akijapata mtu anapumua vizuri, anaona basi tu, anamdhalilisha mtu kumwonyesha unyonge. Wallahi ndugu zangu, tutakufa sisi. Firaun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimweka kwamba yeye ni kiigo kwa makafiri na wenye dhulma. Waja'alnaha salafan wa mathalan lilakhirin. Firaun alikuwa jeuri kweli, kajipiga kifua kweli kweli, akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu. Kuna jeuri zaidi ya hii? Lakini mwisho Mwenyezi Mungu akamweka mfano, akamweka mathalan kwa watakaosalia duniani waovu kama yeye. Kwa hivyo walaji mali za yatima dhulman, walaji mali za wajane dhulman, wadhulumuji mashamba ya watu kwa sababu eti hawana sei. Madam yeye ni serikali, labda anajiona yeye ni mkubwa, anadhulumu watu tu hivi tu, hii ni yake, hii ni yake, wewe una title deed yako, akwambia hii bwana, sisi tuko na yetu miaka 10 nyuma. Utakufa utaziacha hizi na title deed zako utakwenda nazo. Wallah, atakufa shekhe, ataziacha na atakuwa mfano huyu. Leo mtu anaaga dunia, watu wakisikia habari za kifo wanasema afadhali. Ndugu yangu Muislamu, usiwe miongoni mwa hawa kwamba kufa kwako ni afueni kwa watu. Usikubali kifo chako kiwe ni furaha kwa watu. Usikubali safari yako ya akhera iwe ni mapumziko kwa watu, lakini iwe safari yako ya akhera ni ahzani kwa umma, huzuni mkubwa inaupata jamii kwa kuondoka kwako. Mtu akija pale ofisini, bana, angekuwa mtu fulani ofisi hii bana, tusingepata matatizo haya. Angekuwepo fulani kwenye ofisi hii tusingepata haya. Kwa nini? Unakumbukwa kwa kheri. Lakini leo unaaga dunia, utasema afadhali bana, afadhali bana. Sasa hivi mambo ni rahisi rahisi bana, kutoka mtu fulani aondoke bana. Hii ni hatari. Sasa ndugu Muislamu, isikupate hii. Na hata kama si Muislamu, hakikisha kuondoka kwako kwenye nafasi uliyokuwa nayo duniani iwe sio kero kwa watu, iwe watu wanahuzunika kwa kuondoka kwako duniani, sio watu wanafurahia kifo chako. Badala watu watume salamu za rambirambi, watu wanaweka comment za kipuzi kabisa. Hii ni hatari. Allah atuongoze, atuhifadhi, na waliokutaka kubadilika wabadilike mapema, na ambao ni jeuri Mwenyezi Mungu ameweka mfano wa Firauni. Firauni ni mfano hai kwa kila dhalim. Alijiita kwamba ni Mungu, akadhulumu wa Masri, akadhulumu watu wa Musa kweli kweli, akaua, akabakisha aliyemtaka, akaamua aliyemtaka. Lakini akhiran Allah sema wakharajnahum min jannatin wa uyun, tukamtoa Firauni kwenye mabustani mazuri na mito maji fresh kabisa, tukamtoa huko. Wa kunuzin wa maqamin karimin, tukamtoa Firauni kwenye hazina nzito nzito, kwenye wizara nzito nzito.
Wizara ya fedha ni yake, wizara ya maji ni yake, wizara ya elimu ni yake, wizara ya afya ni yake, lakini zote hizi tukampokonya. Wa maqamin karim, na tukamtoa kwenye sehemu za kuishi tukufu. Wa na'matin kanu fiha fakihin, tukamtoa kwenye neema ambazo kwamba alikuwa akijishindia. Fama bakata alaihim as-samau wal ardu wama kanu mundarin, wala mbingu na ardhi hazikulia kwamba eti Firauni amekufa. Sasa Mwenyezi Mungu anatoa habari hii yote ili wale madhalimu wajue kwamba hii ardhi wakishaondoka, wala hata mbingu haitakuwa na ahzani, wala waja wa Mungu hatahuzunika. Lakini atakayedumisha haki, basi hata ardhi itapatwa na butwa, itapatwa na mshtuko, itapatwa na huzuni, na watu watahuzunika. Hebu tuangalie aliyetangulia rais wa Tanzania Magufuli, si Muislamu, si ndio? Lakini je, kuondoka kwake maneno gani yanakwenda mpaka sasa kwake? Kongole gani zinamwendea mpaka sasa kwake? Nyingi. Watu wanafurahia uwepo wake wakati huo, na mpaka sasa anapigwa mfano mzuri, na si Muislamu, si Muislamu. Lakini hebu tuangalie anavyotajwa kwa uzuri, tuangalie anavyotajwa kwa uzuri. Sasa piga mfano wewe ndugu yangu Muislamu, pamoja na Uislamu wako ukiondoka utapigwa mfano huu. Yule si Muislamu nao, lakini mimi na wewe kufa kwetu tutapata kongole zile kwenye watu wanaotuzunguka, majirani zetu watatusifia haya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Haluna baada Ramadhan, hali yetu sisi tunaoswali sasa hivi baada ya Ramadhan ni gani? Ni hii tuliokuwa nayo ya upole, unyenyekevu, amani, maneno mazuri, ni hii? Ama ngoja mfungue utanipata wewe. Ngoja nifungue utanijua. Ni hiyo. Bahati yako Ramadhani. Haluna baada Ramadhan, hali yetu Waislamu baada ya Ramadhan ni gani? Hii ndio maudhui yetu ya leo ambayo tunataka kuzingatia sisi. Ramadhani imebakia masiku machache, ima siku 4 au siku 5 zimesalia. Ima tukomeshe 29 au tukamilishe 30. Baada ya masiku haya watukufu wa Islam, tutakuwa namna gani? Je, ukinyoshewa mkono, jamani, ninakwauka mimi, ninashindwa, utatia mkono mfukoni usaidie kama sasa hivi? Je, utamwambia mke wako ingia ndani, lete unga ngano, lete kilo 2 za sima, lete sukari nusu, umpatie jirani? Itakuwa hivyo? Ah, bana, maisha magumu kote bana. Maisha magumu kote, lakini Ramadhani ukose hivyo. Sasa hali yetu Waislamu baada ya Ramadhani iwe ni hali kama hii tuliokuwa nayo, ya kumjua mjane, ya kumjua yatima, ya kumjua mtu mwenye shida, tumsaidie. Na kama hatuwezi kumsaidia tulichokuwa nacho, basi tumsaidie kwa maneno mazuri, tumsaidie kwa maneno ya faraja kama alivyoagizia Mtume. Ikiwa mtu ameomba na hauna, usimropokee, mpatie kauli njema, mpatie kauli. Na hata kama unacho lakini umeona tu mimi siwezi msaidia huyu, namshukushuku, pia mpatie maneno mazuri. Mpatie maneno gani? Kwa sababu hauwezi jua amalakun huwa, je, ni malaika huyu Mwenyezi Mungu amekugeuzia ukaona jirani yako pata sio? Uona unaongea tu, ama ukaona ni muombaji, kumbe hata si muombaji, ni malaika huyu. Inawezekana. Sasa itakapokuwa Muislamu mkuja mtu ana shida kwako, jaribu, ikiwa unachosaidia, kama usaidia basi tafadhali kauli nzuri tu. Sio bana, tumewazoea bana, tumeshazoea sisi. Tumeshazoea watu matapeli kama nini. Huyo pozi pozi kabisa. Ah, ndugu yangu utatukana malaika.
Utatusi auliyaullah, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, atakayemuudhi mpenzi wangu, Allah anasema atakayemuudhi rafiki yangu namtangazia vita. Sasa wewe umesema mbuzi mbuzi, matapeli tu, kumbe ni kipenzi cha Allah. Inakuwaje? Inakuwaje ndugu yangu Muislamu? Haluna baada Ramadhan. Mwenyezi Mungu atuwafikie la kheri, aturuzuku toba kabla hatujafa, atupe thabati katika ibada tulizokuwa nazo, tubaki nazo mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allah tubadilishe hali ya maisha yetu tuliokuwa nayo magumu yawe mepesi, na ikiwa ni basi ni maisha yetu, Allah tupe subira tuyahimilie. Allah tukomba subira katika kila hali zetu. Allah tupe subira katika kila hali zetu, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni uchumi, ikiwa ni ndani ya nyumba zetu kuna tatizo, Allah tupe subira, utubakishe katika subira mpaka mwisho pumzi zetu, ndio tukubalie ibada zetu, tukubalie ibada zetu ya Allah. Allah tuepushe na madhalim, na kila tupangie ubaya Mwenyezi Mungu mweke mbali na sisi, umregeshe ubaya wake, ikiwa ni mchawi au mwanga, ikiwa ni mchawi au mwanga, Allah tuepushe na uwanga wake na uchawi wake. Tupatie amani katika maisha yetu, tuondolee sihiri ambazo kwamba zimetuzunguka na hasadi zote, tufungulie nafasi za kazi katika kazi zetu, na utubariki katika chumo letu. Allah tunakuomba husnul khatima, atakuomba mwisho mwema, atakuomba mwisho mwema. Anakuomba mimi Abu Hasanat nife aliyakuwa na usia watu wema, nife juu ya membar au katika darasa yoyote. Allah nakuomba sife kitandani wala kwenye ajali, nife katika msikiti nikimwabudu Allah tabaraka wa taala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.